Ehe, tunaendelea na story, ni wakati mwingine pia bado tunaendelea na story na dada wa Tarakea hapa. Mara mwisho tuliishia kwa Janet pale.
Mm. Yeah.
Janet ambaye tayari amefariki pale kutokana na ugonjwa wa maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Mm.
Watu wengi wamesikitishwa na kifo cha Janet, ujue Jenny, watu kama vile wanamuona, yani kama vile wana imagine jinsi kwamba ilivyokuwa imetokea na ucheshi wake, japokuwa na utundu wake na hivi na hivi, lakini mwisho wa siku watu wamemhurumia sana.
Mm.
Lakini pia hii ni kama funzo pia kwa wadada.
Mm.
Tukiachana yeye, sababu ambayo labda ilimpelekea kupelekwa huko sijui wapi ni Oman, Dubai,
Mm.
kufanyishwa hizo kazi, lakini kuna wengine ambao hawajapelekwa huko, wapo tu, lakini ni tabia zao hizo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wajifunze kupitia hizi story ambazo zinatokea, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo na vinatokea na vinaendelea kutokea. Kwa kila mmoja kwa nafasi yake, basi aweze kujilinda na kujichunga kwa namna moja ama nyingine.
Mm.
Tunamwombea tu Janet apumzike mahali pema peponi kwa imani zote, wale Waislamu, wale Wakristo na kila mmoja kwa imani yake.
Amen.
Basi sawa, tunaendelea sasa na story.
Ndio.
Baada ya Janet, umeniambia pia kuna mkasa mwingine very heavy ambao ndio rafiki yako alisema. Ambaye yeye sasa hivi yuko wapi sasa?
Sasa hivi naye alishafariki.
Lakini uliwahi kuwa naye karibu akakupatia hiyo story.
Ehe.
Sawa sawa. Hiyo nayo ilikuwaje? Ilikuwa wapi?
Okay. Hiyo ilikuwa huko huko Moshi. Mhm. Kuna mdada mmoja hivi alikuwa anaitwa Antusa.
Antusa.
Yeah.
Ni jina la kikabila hilo.
Hapana, sijui kwa nini lakini wanamuita alikuwa anaitwa Antusa.
Wachaga hawana hayo majina. Antusa.
Antusa.
Mimi sijawahi kusikia.
Nahisi hapo.
Labda Wachaga wenzetu pale watatusaidia.
Mm. Sasa huyo Antusa amezaliwa kwenye familia ambayo ipo kawaida, yaani ya uchumi wa kawaida, sio mkubwa wala sio mdogo.
Sio uchumi wa blue.
Ehe, ni uchumi wa kawaida. Kwa hiyo akawa analelewa na babake na mamake. Hapo hapo pana bibi, pana baba mdogo, kwa sababu kule kuna yaani mnakaa kama clan fulani hivi. Unakuta kwa mjomba ni pale, kwa mama mdogo huku, sijui sehemu gani pale, jirani jirani, ni ukoo mzima.
Ni ukoo yani mzima yani.
Kwa hiyo akawa anakaa yeye, mama yake, baba yake na bibi yake. Yaani wanaishi na mama na bibi kwa sababu umri umeenda, hakuna mtu wa kumwangalia. Basi huyo Antusa alikuwa na mdogo wake. Huyo mdogo wake anaitwa Godfrey. Basi wakawa wanaenda zao shule kama kawaida. Antusa kipindi hicho alikuwa anasoma shule ya msingi.
Na wewe kwa wakati huo uko Moshi bado? Tarakea.
Yaani huku kwenye kuniambia habari za kusoma shule ya msingi ni story ambayo yeye alinihadithia. By that time mimi nakuja kujuana naye alikuwa tayari ni mkubwa.
Okay.
He, yani kipindi mimi naenda shule advance narudi ndo mimi namuona sasa. Kwa hiyo yeye akawa anasoma primary, yupo na mdogo wake. Yaani kama anasoma kama darasa la 6 hivi, mdogo wake ndo kama ana miaka 4. Kwa hiyo akawa anaishi na mama yao. Alivyoingia tu darasa la 6, baba yao alipatwa na kesi ya wizi wa mifugo.
Baba yake na Antusa mzazi kabisa.
Baba yake na Antusa. Ehe, alikutwa na kesi ya wizi wa mifugo. Walienda wakaiba ng'ombe somewhere na mbuzi. So mmoja, yani ni watu ambao walikuwa ndio matukio yao kuiba mifugo, manguruwe, mbuzi, yani mifugo yote mpaka kuku wanaiba. Na sio kwamba eti wanaingia kwenye banda wanachukua kuku mmoja. Hapana, ni pale ambako wanajua mtu fulani anafanya biashara ya kuku. Kwa hiyo anaenda sehemu anachukua kuku 500, Yani hivyo.
Yaani in short huo ni ujambazi sasa wa vijijini huko.
Ehe, wa vijijini huko kwenye mbuzi mbuzi, kwa sababu kijijini watu wanafuga mbuzi, ng'ombe, kondoo, nini, wanaenda ule mtu ambaye ndio biashara yake ya ufugaji.
Hiyo story unapewa na Antusa sasa hapo.
Ehe.
Kwa maana hiyo Antusa alikuwa anafahamu kazi ya baba yake.
Wao wanamuonaga tu anatokaga nyumbani usiku. Yaani kilichokuwa kinatokea, baba alikuwa mwizi, mama alikuwa mwizi. Na huyo baba yake ana wadogo zake wa kiume ni wezi na wake zao na watoto wao.
Hiyo ni tabia sasa.
Hiyo ni tabia yao, yaani ndio wanavyoishi. Usiku wakiamka watoto wanatumwa, labda mtu fulani siku yake kaotesha mboga kang'oeni. Yaani sio wachume, wanang'oa ile mboga kuanzia chini.
Kwa hiyo ile roho ya wizi na roho mbaya kama hizo za kuibia watu, wana ukute nao walipandikizwa kama wanavyopandikiza watoto wao.
Wanazo.
Na kuna familia ziko hivyo ujue.
Ehe. Zipo hivyo, yaani ni wezi, ni wezi typical. Mama ndo alikuwa ananiambia kwamba yani kama huyo babu yake na baba yake Antusa aliuliwaga kwa mapanga kwa sababu ya wizi. Kwa hiyo ni kama kitu fulani hivi kipo kinahama, kunatoka kwa mtu huyu kinaingia kwa mtu huyu, kinatoka kwa mtu huyu kinahamia kwa mtu huyu. Kwa hiyo ni watu wana tabia ya wizi. Let's say kama wadogo zake na hao watoto wa baba yake mdogo na Antusa ndo kabisa, yani usiku watu wanafunga mlango, hakuna anayebaki ndani. Kama ni mboga wanaenda kuiba mboga wanazing'ofoa. Mwanamke anaenda kuiba ulezi ambao upo kwenye madude fulani hivi wanaita ikumbi, dude la asili hivi ndo wanaekaga huko ulezi, wanaenda wanachukua ndizi hizi, ndizi migomba sinakuwaga ina ndizi kama ile ndizi, wanakata wanapeleka sokoni. Kwa hiyo unaweza ukakuta asubuhi umeamka umepigia hesabu, niko na ndizi yangu nitaiuza 5,000 6,000, unakuta inachuruza tu haya manani mautomvu, wameshaikata muda mrefu.
Wameshakata muda mrefu sana. Wasio kazi hao.
Ehe. Kwa hiyo baba yake alikuwa ni mtu wa aina hiyo, baba yake, mama yake, au baba wadogo, mke wa baba mdogo, yani karibia yani wana hiyo sifa. Baba yake alivyokuja akakutwa na hiyo kashfa ya wizi, waliendaga sehemu wakaiba ng'ombe nyingi na mbuzi, yani ng'ombe ambako sehemu ambako ng'ombe zinakusanywa kwa ajili ya kupelekwa machinjioni, ndo zikabebwa, wanakujaga na gari wanaingiza ng'ombe. Kwa hiyo ile kesi ikaenda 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 ikaenda, Antusa nakwambia by that time it was kama 2007 2008, kama 2007 nakwambia. Ile kesi ikaenda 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 ikaenda, baba yake akakutwa ana hatia kwenye ile swala la wizi, wakapigwa pigwa faini, wakapigwa pigwa faini, yeye akawa amekaa karibia miezi 3 jela, amerudi. Alivyorudi wakaendelea kuishi, lakini ile hali ya wizi bado ipo ndani yake, bado wanaiba wanaiba. Wakwenye kundi lao la kuiba walikuwa wapo na vijana wengi wengi, vijana ambao vijana strong, yani wale ambao si wazee si wa baba, wanashirikiana nao. Basi siku wakawa wameenda sehemu nyingine kwenda kuiba, wakaiba kama kawaida, watu wanajua tu sehemu fulani pameibiwa, sehemu fulani pameibiwa. Wakawa siku moja wameenda kukaa sehemu wanakunywa pombe hivi hivi na hivi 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 na hivi. Kwenye lile bato la kunywa pombe, mmoja wao akazidiwa pombe akafia pale pale, yaani akafia mezani wakiwa wanakunywa
Kwa sababu yani pombe zilikuwa zimemzidi.
pombe, zimemzidi.
Pombe zikikuzidi unaweza ukafa.
Ndio
Ni pombe aina yoyote ile ama pombe kali tu ama
wao walikuwa wanakunywa makonyagi, yakawazidia yule mtu akafa pale pale. Konyagi na pombe fulani hivi inaitwa gongo, inapatikana huko.
gongo, pombe ya asili hiyo.
Yaani hiyo gongo sijui kama ni asili, hapana, ni pombe fulani kali sana, yani kipimo cha 300 usimami, yaani upige hata hatua moja. Kwa hiyo wanachanganya hizo pombe, wanachanganya hizo gongo, bia na vitu spirits kama konyagi. By that time walikuwa wanatumia vodka za kwenye karatasi. Basi wakawa wanaenda wanaiba sehemu, wanapata hela, wakiwa wamekaa mezani ndo mmoja akafia pale pale. Watu wakamkimbia wakamwachia hiyo balaa huyo mtu anauza pombe hapo, kwamba kuna maiti. Wakaja wakatoa maiti pale, wakafanya fanya upelelezi, wakafanya fanya upelelezi, hamna kesi nzito za kiivo kama kwa wenzetu huko wanapeleleza leo, kesho habari ya mtu amekufaje inaisha, kanywa pombe imeisha. Wakaenda akavamia sehemu nyingine, sehemu ambako ni kama ng'ombe wanahifadhiwa kwa ajili ya kwenda kuchinjwa. Wakachukua ng'ombe wengi kweli. Walivyochukua ng'ombe wengi, wale ng'ombe sasa hawawezi wakaenda wakahifadhi sehemu moja, wanatakiwa wawagawanye ili wawatoe kidogo kidogo wawapeleke sokoni.
Sasa huko kwa Antusa humo kwao kuna nyumba ambayo imekamilika lakini bado madirisha bado nini. Kwa hiyo akawa wanafungaga maturubali wanaingiza ng'ombe mle.
Mm.
Nyumba kabisa, nyumba ya familia hivi, nyumba kubwa ambayo wanaishi familia, kumbe hiyo nyumba inahifadhi.
Mm.
Hiyo nyumba kuna mchanga, yani mchanga upo, matofali yapo. Ukinunua matofali yako ya kishangaa wanaiba matofali, wanayazoa hata lori zima.
Wao wanaenda kuhifadhi nyumbani kwao.
Wanaenda kuhifadhi ndani.
Nyumba yao ni kubwa.
Nyumba ni kubwa lakini ilikuwa ndo haijakamilika.
Mm.
Kwa hiyo vitu vingi kuanzia papi, ndizi, sijui mbuzi, nini, kuku zipo humo ndani.
Mm.
Basi kwenye kuja kukagua kagua, kwenye kuja kukagua kagua msako akawakuta. Yaani akawakuta kabisa ng'ombe, ana ng'ombe kama wanne, ana vitu vya watu. Kuna watu walikuwa wameibiwa vitanda, watu wameibiwa nini, yani vitu vingi vya wizi vikakumbwa ndani kwao.
Mm.
Kwa hiyo akawa hana namna ya kutoka kwenye ile kesi, akawa amehukumiwa kama miaka 7 hivi gerezani. Kwa hiyo akawa ameenda zake kufungwa. Wakina Antusa akawa anaishi na mama yao. Baada ya mama yao mume wake kufungwa, mama yake akaacha swala la wizi. Yaani wale wanawake wataga kazi kazi. Unajua kazi kazi. Yaani wamekomaa, yani ni wamama wamekomaa.
Anajituma. Mm.
Yaani wamekomaa. Akaacha sasa, akawa anafanya kazi za kwenda kukata kuni, anauza kuni. Wanaenda huko somewhere far away, huko upande wa chini, wanaenda wanakata kuni.
Mm.
Huo mzigo wanakuja wanakuuzia wa 10,000, 15,000.
Mm.
Kuni fulani hivi zinawaka, zinapatikana ukanda huko chini, wanaleta kuni.
Mm. Mm.
Ikawa ndo kazi yake na vibarua kwa ajili ya kusomesha watoto. Kipindi hicho elimu haikukuwa bure kama saa hii. Watu walikuwa wanalipa ada.
Mm.
Sasa mamake Antusa akamwambia Antusa, unavyoenda kumaliza darasa la 7 usiandike kinachoeleweka, usije ukafaulu, hela ya kukupeleka shule sina. Kwa hiyo Antusa akaambiwa kwamba swala la akitaka ugomvi afaulu.
Lakini ni kutokana na hali ya maisha.
Ni kutokana na hali ya maisha.
Wakati huo baba yuko jela sasa.
Baba yupo jela. Na hiyo nyumba ambayo imejengwa hapo kwao sio ya baba yake, ya kusema ni ya baba yake.
Mm.
Yaani hao watu ambao wamefanya fanya huo wizi ndio wameitengeneza kama ya kuhifadhia vitu vyao. Yaani ni ya mimina. Yaani ni nyasi zinachanganyishwa na tope. Alafu wanakuja wanapiga choka.
Ndio inaitwa mimina.
Inaitwa nyumba ya mimina.
Mm.
Tope lake linakuwa laini laini. Yaani ukikuwa huko kijijini utaona tu wanazitengeneza. Basi kwa sababu hamna source of income, watoto wanahitajika kulipa ada, achilia mbali ada tu, watoto wanatakiwa wapate huduma. Kitu cha kufanya ndio hicho kilimo. Huko kuna tabia ya kuaga kwamba kilimo kinaweza kikakataa kwa sababu ya hali ya hewa au kuvamiwa na wanyamapori kama tembo. Unaweza ukalima vizuri, tembo akakuja wakaharibu mpaka ukaangalia shamba lako usilielewe.
Mm.
Yaani kuna tembo wanakujaga kuharibu. Kwa hiyo kama unategemea kilimo kwa 100% uwe na mashamba yanayojitosheleza, uwe hivi.
Mm.
Sasa kumbuka wale huyo mwanamke na mume wake alishazoea ni watu wa madili, wanapata pesa, dili wanapata pesa. Kwa hiyo ndo akaanza kujituma kulima hivi, akaambia mtoto hakuna kufaulu. Na kweli Antusa kwenye mtihani akaandika andika utopolo, hakufaulu, akawa yupo nyumbani. Mama yake ndo anaenda huko kulima kufanya hivi.
Mm.
Baada ya muda mama yake akawa amepata ujauzito wa mtu ambaye sio baba yake Antusa. Kwa ajili ya zile nini, si ni mtu ambaye mwanaume wake yupo jela, ana watoto, kwa hiyo akapata ujauzito, maana yake alikuwa na mahusiano na mtu mwingine. Akawa amemzaa mtoto wa kike, akawa amemuita Glory.
Mm.
Huyo mtoto wa kike anaitwaga Glory.
Kwa akawa familia imeongezeka hapo.
Familia inazidi kuongezeka.
Kuna Antusa.
Kuna Antusa, kuna huyu Godfrey, kuna na huyo mpya.
Mm. Huyo mpya sasa newcomer huyo.
Ehe. Amekaa kaa, amekaa kaa akapata ujauzito.
Tena.
Ehe, yaani amekaa kama miaka 3 4, kama miaka 5 tuseme, akapata ujauzito.
Mm. Mm. Mm.
Ule mwaka wa 5 ambao akiwa mjamzito ndio muda ambao babake Antusa anatoka wapi?
Gerezani.
Gerezani. Alipokuwa anatoka gerezani, I think ilikuwa Antusa kwa nakwambia ilikuwa kama 2014. Anatoka gerezani, anafika nyumbani kwanza akakuta kitoto kipo hapo nje kinatembea tembea. Akakwambia, anamuuliza mtoto wewe wa wapi? Anamwambia mtoto wa kiume kwamba mtoto wa wapi? Yaani anajua ni kama mtoto amekuja kucheza hapa anaenda kwao.
Kwao.
Ule mvulana akamwambia kwamba ni mdogo wetu. Kwa hiyo pale akaanza kupata exclusive. Huyo mwanamke anayetoka humo ndani naye ana tumbo, ni mjamzito.
Basi ikawa complicated. Huyo mama Antusa anakuambia mama yake alikuwa anaenda shambani kulima akiwa na ujauzito mkubwa, kwa sababu ya huyo mtu ambaye amempa ujauzito alikuwa hatunzi tena, na huyo baba aliokuwa amefungwa amerudi naye, yani ni anampeleka resi, yani anaona amemfanyia makosa sana kubeba ujauzito mwingine na kuzaa ule mtoto mwingine pale. Kwa hiyo yani akawa yani yule mwanaume amuongeleshi, aongei naye, yani kama si unajua, yani kama
Hivi kabla hatujaendelea na story hapo, hilo swala la hizi kesi unajua zimekuwa ni nyingi. Mfano labda mzazi wa kiume akiwa amemwacha mke wake, yeye labda amehukumiwa kama hivyo jela na nini miaka kadhaa hata 10, 20 ngapi. Akirudi akikuta familia yaani imeongezeka, unakuwa ni mtiti sana. Kosa la nani hapo?
Ndio.
Kosa la mama kufanya mambo yake mengine, kosa la baba kuiacha familia na kwenda gerezani.
Kosa mimi naamini la baba kwenda gerezani, kwa sababu once asingeenda angelea familia, na huku nyuma mwanamke anavyobaki na familia, of course anaweza akavumilia, lakini inafika sasa pointi
Unavumilia miaka 7, 10, 20, 30, wengine wanapigwa minyundo 30. Unavumilia.
sasa ndo uvumilivu unamshinda, na wengine labda anafanya kwa ajili ya kupata riziki ya kulea familia, na ndo mengine anaibukia sasa huko huko ya watoto yani.
Wababa nao wana cheo chao cha kujitetea, ndo unafanya mpaka mimba, eh? Si ungefanya tu taratibu.
He, ungefanya tu lakini sio paka mimba, wanasema
Lakini inatokea tu.
inakuwa tayari imeshatokea. Kwa yule mwanaume alivyorudi akawa anamchukia mama yake Antusa, anamchukia. Yaani anamchukia, yaani ndo kwanza karudi amevurugwa kukaa jela. Alafu kaja akakuta na familia imevurugika, hana pa kuanzia. Yaani hana pa kuanzia tena. Yaani ku be blocked miaka 7 ni mingi.
Mingi sana.
Mingi sana. Alafu unarudi unakuta dunia imeisha badilika. Sasa Tanzania ni mwaka jana sio mwaka huu. Sasa fikiria miaka 7, hebu turudi acha tu miaka 7. Uone mambo ambavyo yameisha kuwa mengi hapa, yani mambo yameisha kuja kuwa mengi sana.
Na rais kashabadilika muda huo.
Na rais kashabadilika muda huo, yani majengo tunayalipia sasa hivi, yani mambo yameshakuwa mengi vibaya. Sasa miaka 7 anatafuta sasa namna ya kuanzia, afu ndo familia imekuwa kubwa, basi akawa anamchukia mama Antusa vibaya sana.
Na sasa huyo mwanaume ambaye alimzalisha mama Antusa ndio huyo huyo ambaye alimpa mimba ya pili.
Huyo alompa mimba ya kwanza ni mwingine. Akanaye ni mtu cha pombe, sijui alimnunulia sijui tu gongo, sielewi ilivyokuwa. Ni mtu ambaye hajiwezi. Huyu wa pili alivyojua baba Antusa amerudi, akaondoka zake Nairobi.
Hajataka mambo mengi sasa hivi.
Hajataka mambo mengi, alivyojua tu karudi.
Au anaujua mziki wa baba yake na Antusa.
Ehe. Huyu baba yake Antusa anajitaga mamba kwanza. Yaani hata akikusalimia anakuambia niambie mamba, yaani lazima akwambie niambie mamba.
Mamba. Ni mbabe mbabe.
Ni mbabe sana, sio mbabe mbabe, ni mtu mmoja mbabe sana.
Bwana Mamba, jambazi kabisa.
Ehe. Yaani hata akikuongelesha ni kama wewe ni kijana amekuona strong anakuambia niambie Simba. Yaani hawezi kukwambia eti sijui niambie John, ni mtu fulani hivi hivyo. Yaani akimwona mtu mwenye hela anakuambia ni ile kifaru ana hela, yaani ana maneno fulani hivi.
Wanapandikiza wenzake majina ya wanyama.
Ehe. Kwa hiyo yani yeye ni baba fulani hivi.
Hardcore.
Yani hardcore, ni mkorofi, ni mkali, hapendi upuuzi. Yaani ni baba fulani hivi mwizi, mwizi jambazi, si unajua.
Katili.
Yaani so yani hana mchezo mchezo kabisa kwenye mambo yoyote. Kwa hiyo alivyosikia tu hiyo habari rudi, yule mwanaume akaondokaga zake akapotea. Sasa mama Antusa akabaki na hiyo balaa. Ana ujauzito, mwanaume ndo amerudi, yule mwenye ujauzito kashakimbia, anatakiwa afanye kilimo. Aende kulima kama kawaida. Apart of Antusa kunihadisia hiyo story, mimi alinihadisiaga pia mama. Akasema huyo mama aliteseka sana kipindi akiwa mjamzito. Kwa sababu ana ujauzito na anatakiwa kwenda kulima kama ni msimu wa kulima, kama kwenda ilikuwa ni msimu wa kuvuna. Alikuwa anakuambia ni msimu wa kuvuna choroko ilikuwa. Ni alikuwa anaenda shambani na tumbo kubwa. Mpaka watu wanamwambia kaa nyumbani tukuletee mahindi, tukuletee maharage. Lakini anaenda shambani kwa sababu mume wake hana muda. Na ndo kwanza karudi na yeye hana mwelekeo. Ndo anatafutana tafutana nao wengine sasa. Wengine na wenyewe walikuwa maisha yao yashakuwa ya kawaida sana.
Wengine walifungwa miaka michache, walishatoka na wenyewe hawana future. Yeye ndo alikuwa mtu wa mwisho kutoka. Kwa mama Ntusa akahangaika hivyo hivyo na ule ujauzito, anahangaika hivyo hivyo na ule ujauzito, anaenda sasa by that time anaenda shambani na Ntusa.
Mm.
Huyo mvulana sasa ndo alikuwa bado hajamaliza shule.
Mm.
Kwa hiyo babake alivyorudi akasema mtoto wake ni huyo wa kiume tu, lakini huyo wa kike na mama yake kwa huu utumbo wao waliofanya wabaki kama walivyo. Mwisho wa siku akajifungua.
Kwa kama mkataa na Antusa pia.
Yaani akawa anakwambia yani mpaka hata saa hii anamuitaga mtoto wake wa kiume kifaru. Yaani anamuitaga kifaru changu.
Faru.
He. Basi akajifungua akamaliza, akamwambia achukue hiyo paka yake atafute pa kuipeleka. Yaani hataki kumuona yule mtoto.
Mm.
Ameshamtoa huko tumboni, wao wanaweza wakaendelea lakini asimuone yule mtoto. Sasa mama Ntusa anampeleka wapi mtoto mdogo? Hana pa kumpeleka.
Mm.
Na mama Ntusa kurudi kwao huko kwa ajili ya kwenda kupata mimba ya mtu mwingine au nini, hawezi, aibu, japokuwa wanampokea of course.
Mm.
Na jamii ilikuwa haimsemi mama Ntusa vibaya. Yaani jamii iliyokuwa inamzunguka walikuwa hawamzungumzii vibaya kwa sababu wanaelewa consequences zilizotokea hapo katikati hivyo. Basi alivyoweza kwenye kumuona yule mtoto ndo akawa ampendi yule mtoto vibaya, akamfukuza.
Mm.
Mama Ntusa akawa ameondoka kwa mama yake. Kwa hiyo pale akawa amebaki Antusa na kaka yake peke yao na baba yao.
Mm.
Na huyo baba alivyorudi tu ile kuweka akili sawa, aliuzauza shamba, karibia shamba likabaki tu nyumba, yani karibia shamba lote ameuza.
Mm.
Ili ile kuweka akili sawa, watu wajue kwamba mamba karudi jela. Kwa hiyo anaambia tu, si niliwaambia nitatoka, sijui nini, unajua ile kujisikia sikia majivuno.
Majivuno.
Kwa hiyo akawa ameuza shamba anajifanya kwamba mimi jela nimetoka na nimetoka bado nina hela.
Yeye ni mamba.
Ehe. Akauzauza shamba likabaki shamba dogo.
Mm.
Yule mtoto wa kike mwingine alivyokuwa na huyo aliozaliwa alivyokuwa kwa akaacha akafikia umri fulani, sijui ni miezi 6 tu ile, mama Ntusa akawa anamwacha sasa na mama yake.
Mm.
Yeye anaendelea kuokota kuni huku na kule huku na kule, anauza.
Mm.
Antusa hapo tu na baba yao. Baba yao ni mtu ambaye ameshaanza kupatapata chaneli zingine za kutafuta pesa, kwa hiyo anarudi analeta hela hivyo.
Mm.
Imeendaenda babake Antusa akatoka akawa ameenda kwa, yaani wenzio wamemshauri, wameelekea kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kutafuta utajiri, kujiweka sawa, yani anaenda kwa mganga wake, yani kwamba kutengeneza mambo ili mtu arudi kwenye laini.
Mm.
Alivyoenda kule, ule mganga akamwambia akaenda ni huko maeneo ya Taveta huko mpakani kabisa na Kenya huko. Ni mbali na huko vijiji vyetu huko Moshi.
Mm.
Kaenda huko. Kaenda kwa mganga, unaambiwa mganga sijui akaenda akaongea ongea nini pale, wakaongea ongea wenyewe na huyo baba yake Antusa kama anavyojua, akarudi. Baada huyo baba kwenda huko kwa mganga kurudi, alivyorudi akamrudisha mama yake Antusa. Hakuna mtu aliyojua kama ameenda kwa mganga au hakuna mtu aliyojua imekuwaje.
Mm.
Akamrudisha mama yake Antusa.
Kwa maana wamerudiana.
Ehe, wamerudiana, lakini amwache mtoto wapi? Hawa watoto wawili awaache kwa nani? Kwa mama yake, kwa mama mkwe yani.
Mm. Mm.
Pale arudi yeye kama yeye.
Kwa bibi yao yani.
Ehe.
Mm.
Kweli akarudi, wakawa wanaendelea kukaa, lakini kilichokuwa kinatokea hakuna chakula cha usiku. Yaani swala la chakula cha usiku likawa lilikufa, yani haijawahi kutokea.
Yaani dina ama.
No.
Mm.
Chakula cha usiku cha watu wakubwa
Ah, sawa.
kikawa hakuna kulika. Yaani yule baba ndo hataki kula. Mama fresh, lakini baba hataki kula chakula cha usiku.
Ingawa wamerudiana sasa na amemsamehe kabisa.
Yaani wamerudiana. Yeye amemsamehe.
Mm.
Mpaka watu waliitwa eti wakanywa pombe kidogo, mkambuzi kakachinjwa. Yaani unajua Wachaga always, yaani mbege ndo upatanishi, mbege ndo kila kitu.